Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkononi kwangu kuna kitu kinaitwa Ishi Kijani, Ishi Kijanja. Hili ni shirika la mazingira duniani, kwa ufupi wanasema WWF. Hapa ni maandalizi kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru ambao mkoa wa Pwani utauwasha tarehe 2 chini ya mamlaka ya mkuu wa mkoa wetu Ali Haja Bakari Kunenge na mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Filipo Isidori Mpango. Lakini baada ya hapo ndugu yangu Niki ataukimbiza kidogo tarehe 2 na tarehe 3 itakuwa ni shughuli patashika Kisarawe. Mji wenye spidi kasi ya maendeleo, mazingira mazuri yenye kuvutia, yenye usalama, yenye vyakula vya asili. Nawakaribisha ndugu zangu, njooni hapa, tutaanza kula vibe la kufa mtu kuanzia tarehe 2 na tarehe 3. Tutakuwa na wasanii zaidi ya Fiesta hapa Kisarawe. Inasikia ngoma hii ni patashika. Kutakuwa na staili mbalimbali, cheza bila kukunja goti, mambo ya yeke yeke itakuwa hapa Kisarawe. Hapa ni maandalizi. Nashukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira duniani ambaye ni kimakazi ni nchini Tanzania, ndugu yangu Yohana Mhagama Mpagana, Yohana Mpagana. Mpagama ni kijana mstaarabu, mwajibikaji. Tunashukuru sana kwa t-shirt inaitwa Ishi Kijani Ishi Kijanja. Sisi kwa nini tunaishi kijani kijanja? Mazingira yetu yote ni green, ni kijani. Kama unavyoona jamaa amepiga kijani yake hapa, kijani. Kijani ndo mpango mzima wa rangi. Weka kijani, mama mazuri. Niwakaribishe sana wajasiriamali wote ambao mnapenda kuja kuwa na mabanda yenu kuonyesha bidhaa mbalimbali. Njoo, tunakupa sehemu ya kuweka banda, ni bure, sio gharama. Pale kwenye uwanja wa Chanzige tutakuwa na wasanii na burudani ambayo haina mfano. Ikishafika saa 2 usiku inaitwa usiku wa Mwenge, ni bandika bandua mpaka alfajiri. Yani wasanii watakuwa wanapanda wanaingiza. Tutakuwa na ngoma zinapigwa, muziki mkavu. Ushawahi kuona muziki mkavu? Staili mbalimbali utapatikana hapa Kisarawe. Tutakuwa na mashindano ya kufa mtu. Ni usiku wa Mwenge. Kutakuwa usiku wa kimya kimya, usiku wa minenguo. Karibuni. Karibuni sana sana Kisarawe. Awamu ya 6 iko madarakani inapiga kazi, lakini kuendelea kuwapa burudani na raha, kwa sababu sisi utekelezaji wa ilani umeisha. Sasa hivi tunaonyesha vitu vizuri alivyofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata tukisema sasa kila mtu akae kwenye miradi yangu, sijui jirani utakaa kwenye mradi gani, sijui. Yani sio muda wa kampeni, turudi kwenye Mwenge. Karibuni Kisarawe, asanteni sana.